Natoa tangazo hili wakiwa wasimamizi ni wakuu wa wilaya kupitia jeshi la polisi. Gari lolote litakalokuja na kufanya shughuli hizo likamatwe na taratibu za kisheria zifuatwe.
Wananchi wa kijiji cha Nungwi wilayani Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, walalamikia uhaba wa maji safi na salama, migogoro ya ardhi isiyokwisha, sambamba na madanguro yanayoondosha hadhi, heshima na ustaarabu wa watu wa Nungwi. Wakiwa katika mkutano wa pamoja na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Ayub Mohamed Mahamud, wanamtaka mkuu wa mkoa huyo kuweza kuwasaidia kuondosha matatizo hayo yanayorejesha nyuma jitihada zao na ustawi wao.
Hawa wananchi niulizeni, hawa masheha mnawataka hamwataki? Sasa mheshimiwa, kuna nini? Mheshimiwa, cha ajabu masheha hawa mwaka 10 waliokaa hajawahi kuwaita hata mtu mmoja, hata mtu mmoja, si sheha wa sheria wa Kiungani, si sheha wa sheria wa Bandakuu. Sasa wanaongoza nani? Wanaongoza mbuzi? Mheshimiwa, katika kijiji cha Nungwi changamoto yetu kuu ni maji. Kina mama kila kukicha, kina baba wanateseka, hatujui tuende wapi. Kuna baadhi ya watu wamejenga mahozi katika kijiji cha Nungwi.
Rudia, ngojea, rudia.
Maji. Kuna baadhi ya watu inasemekana wamejenga mahozi makubwa kiasi ambacho wanaingia milimita 1000, mahozi makubwa sana. Maji ambayo yanatoka kutoka huku yaje kwa raia, basi wanapiga mota yanaingia wao.
Miaka 10 iliyopita kuna visima Kilindi havijawahi kupata mota hata siku moja. Hivi maji tutapata?
Watu wa Tumbatu. Sasa walipata nini hizo ajira zenyewe? Sasa huku Nungwi ilikuwaje? Yaani hizo nafasi zinakuwa haziji, na haiwezekani. Tunasema pengine watu wanachukua watu wa Tumbatu tu. Mtu wa Tumbatu hawezi akatoka Nungwi akaja akamtafuta mtu Nungwi, wakati kwao Tumbatu wapo na wana akili. Sasa na huku wa Nungwi inakuwaje wasizipate hizo nafasi za kuwaweka watu wa Nungwi?
Nazungumzia kuhusu madanguro yanayoendelea kuendelea ndani ya kijiji cha Nungwi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kijiji cha Nungwi kimeshakuwa na nyumba sasa hivi nyingine hata hazifahamiki, ambazo zinalala watu wasiofahamika usiku wao upi mchana wao upi. Na nyumba hizo kama utapita humo vichochoroni, unaweza ukakuta watu ambao hata sheha mwenyewe hamfahamu kaingia lini ndani ya kijiji cha Nungwi wala anafanya kazi gani ndani ya kijiji cha Nungwi. Na watu hao ndio wanaosababisha wimbi mkubwa wa wizi, lakini pia wimbi mkubwa wa madawa ya kulevya, lakini hao makahaba na watu wengine wasiotajika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo nyumba zipo, ningeomba sana uongozi wako ukalizingatia hilo, kwa sababu linabomoa sana maadili ya watu wa Nungwi.
Baada ya kusikiliza kero hizo, mkuu wa mkoa aliamua kwa wale ambao wametajwa kuweza kujibu tuhuma hizo.
Kwangu mimi hajaja mtu kuomba barua hata ya trainee, achilia mbali ya kazi, nikamnyima. Tunafahamiana? Lakini kuhusu hiyo ajira ya Lagema, mimi pale ofisini kwangu kwa amri yako wewe mwenyewe mheshimiwa, kuna watu tumewaandika watu 50, lakini kama wamepata hiyo ajira ni watu watatu. Lakini pia wewe mwenyewe kwa kupitia mkuu wa wilaya na mheshimiwa katibu tawala umetoa amri kwamba masheha wote wa wilaya ya Kaskazini wasishughulikie tena ajira ya Lagema.
Wawekezaji wanaitwa My Blue.
Wanaitwa wao kwa uasili wamepapataje?
My Blue.
Kwa sababu hilo ndilo ambalo linalalamikiwa sasa hapa, kwamba mna mtu anaambiwa akapewa mwekezaji na akapewa na serikali, hawana tatizo na hilo.
Sisi tulikuja kwenye ziara likajitokeza hilo. Ndio tukaambiwa tupime My Blue.
Basi kama mmeshawapimia My Blue, nyinyi mshamaliza kupima, zuieni upimaji zuieni utaratibu wa hati kwanza.
Ndio.
Utamwambia ukirudi mkurugenzi muhusika, mpaka tuweze kuelewa hatima ya hawa wananchi.
Hakuna tatizo.
Mimi nimeingia ZAWA kama mkurugenzi mkuu mwaka 2018. Katika kadhia ambazo zinaumisha kichwa, mojawapo hii ya Nungwi. Kila baraza la wawakilishi linaposomwa, swala la Nungwi lazima liulizwe, na tukaanza kufanya utafiti, na utafiti ambao tumeufanya tumegundua kwamba hata visima vifanye kazi, hata matangi yajae maji, Nungwi kuna tatizo.
Baada ya viongozi hao kujibu tuhuma hizo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahamud akatoa tamko.
Nyumba ya kwanza tulioambiwa inabirika ndio ya huyo fundi tulioambiwa anaitwa Ameboga. Katupelekeni kwa Ameboga tuende tukakate maji sasa hivi. Nyumba ya pili tulioambiwa inabirika ya Machu Vuai, katupelekeni tukakate maji sasa hivi. Nyumba ya tatu tulioambiwa inabirika ya Bakari Kilifi, katupelekeni tuende tukakate maji sasa hivi. Aliame ndiyo nani? Sasa tukiondoka hapa tunakwenda kumalizia kazi hiyo ya kufanyaje, ya kukata maji. Lakini kwa sababu tumepewa jukumu hili na Mheshimiwa Rais kuhakikisha wananchi wa Nungwi wanapata maji, na bila ya kuwa lazima aje yeye ndio wapate maji, Mheshimiwa Rais ameshatuagiza sio tu tuchukue hatua hizi, lakini la pili ni waahidi wananungwi, tumeshahangaika kwa maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais, tumeshapata kisima chengine cha kuongezea maji kuleta Nungwi. Kisima hiki watu wazawa nitawaunganisha na mtu anayetudhamini, kianze kujengwa mara moja ili wananchi wa Nungwi muendelee kupata huduma maji safi na salama mara moja. Tumeelewana hilo? Sawa. La mwisho la kumalizia, wengi mmelalamika na mumelalamikia uongozi wa Nungwi na mumelalamikia masheha na mumewatuhumu kwa mengi. Sasa kama kiongozi wenu ambaye nawakilisha serikali, nasimamisha masheha wa Nungwi wote kwa uchunguzi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nungwi oye! Nungwi oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nungwi oye! Tutulie, tutulie. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jukumu lako ni kuhakikisha tunapata watu wawili wa kukaimu hizo sheria, halafu nipate kamati ndogo ya kuchunguza hizo tuhuma. Wakiwa wamesingiziwa watarudi kwenye nafasi zao, ikiwa hawakusingiziwa tena ndio imetoka hiyo.
Mtazamaji wa Zinjibartv, unadhani maamuzi kama haya yanaweza kuwaondolea wananchi changamoto katika sheria zao? Toa maoni chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ruth Zelda Petro, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.